Ufalme wa Mungu na mamlaka ya Kristo wake.
Na mamlaka ya Kristo wake. Wake. Kwa maana ametupwa chini
Kwa maana ametupwa chini, Pigia mstari, mshitaki.
mshtaki wa ndugu zetu.
Neno mshtaki maana yake mdhalilishaji, mtungaji wa kesi, mdhalilishaji, mshitaki, mtunga kashifa. Ni mwongo, lakini pia akishakudanganya anawahi kupeleka kufungulia faili. Amen. Endelea.
Yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Anashtaki wapi?
Mbele za Mungu wetu.
Shetani anafungua faili la mashtaka wapi? Mbele za Mungu. Tena anapeleka mashtaka usiku, anapeleka mashtaka mchana. Yeye ni wa kufungua mashtaka. Hala, muulize mwenzako, faili lako vipi, limeshafungwa au liko wazi? Uliofanya usiku wa jana, faili imefungwa saa ngapi? Uliofanya asubuhi unakuja huku, uliofanya juzi. Leo tunakwenda kujifunza namna ya kushughulika nayo mashtaka mpaka faili lako lifungwe, litupwe na ubaki huru. Tunapozungumza kumshinda shetani, sizungumzii kumkemea kwa jina la Yesu. Somo halihusu hivyo. Somo linahusu kumshinda kwenye eneo la mashtaka. Halo?
Mstari wa 11.
11.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Sikia mstari huo sasa, ndio tunaoshughulika nao leo. Nao hao ndugu zetu nao
Wakamshinda.
wakamshinda. Mbinguni kuna alishindwa na duniani anashindwa, na tunaomshinda ndio sisi tulioko mahali hapa.
Amen.
Na tumepewa namna ya kushinda silaha mbili. Ya kwanza inaitwa damu ya Yesu, na ya pili neno tunalolishuhudia.
Amen.
Sasa somo letu leo limejikita katika ushindi kupitia damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Nakupa maarifa ya kushughulika na huyu kiumbe muongo, kiumbe wa zamani. Allah. Na sifundishi kujipaka damu ya Yesu usoni. Nafundisha jinsi ambavyo kama umetungiwa mashitaka na shetani, na shetani akishapeleka mashtaka kule, wewe moyoni unakosa amani. Hivi kuna mtu akifanya dhambi anapata amani? Ha? Na wako watu hawaji kanisani kwa sababu wanahukumiwa ndani ya moyo. Hello? Kuna mtu hataki kutoka hata kwenda kumshuhudia jirani yake habari za wokovu kwa sababu shetani anamtunga kidole. Na wewe unaenda kuhubiri. Unajua ulichofanya? Moyo unashuka, unakaa, unaona ngoja tu nikalime mahindi na matikiti. Kwisha habari, utakaa ushuhudie, yani kutoa ushuhuda wa neno, kwenda kuhubiri, una ujasiri kwa sababu unatuhuma. Faili limefunguliwa. Na sio hivyo tu, unajua kwa nini watu wakimbilii msaada kuomba? Hawana ujasiri wa kuomba. Sio kwamba hawaombi watu. Unaenda kumwomba dokta kutibu, unaenda kumwomba mganga wa kienyeji akutumie majani, unaenda kuomba binadamu kwa sababu haoni mashtaka yako. Shetani hapeleki mashtaka.
Sababu faili limefunguliwa kule, huwezi kujipeleka kule, unaogopa. Na kwa taarifa yako, Mungu ndio msaada wako, Mungu ndiye na haki yako, Mungu ndio mtetezi wako. Sasa faili liko kule, huwezi kumwendea kwa sababu kesi inaunguruma. Na kesi zote ambazo shetani anashtaki mbele za Mungu ni za kweli. Kweli umezini, kweli kabisa, umemcharaza mkeo kofi. Shetani kaona. Hata kama mama nyamaza basi useme kanisani, hata kama uso umevimba mwambie bana nimeanguka. Hayo mnayapanga kuogopa kudhalilika huku, tayari kule kesi ipo. Wewe ficha tu. Mimi nakwambia wewe ficha tu. Lakini kule yako wazi. Mchana wa leo tunashughulika namna ya kufunga yale mafaili, namna gani unapata ushindi na hilo faili linafutwa, unakuwa na amani, unaanza kumshughulikia shetani kwa jina la Yesu. Lakini kwanza damu, alafu ndio ifuate jina. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Hivi kwa nini watu wanafanya ni kwa urahisi tu kwenda kwa mganga wa kienyeji? Kwa sababu shetani hapeleki mafaili ya maovu kwa mganga wa kienyeji. Shetani hapeleki faili la maovu kwa daktari. Na hata ukienda kwa daktari hakuulizi dhambi. Kwa daktari hakuuliza mfanye dhambi gani mpaka ukaumwe. Mganga wa kienyeji anakuuliza mfanye dhambi gani? Ila ukija tu kwa kanisani tu, mchungaji anaanza. Vipi? Kuna shida kiroho. Wewe na Mungu njia yako iko sawa. Sasa mchungaji. Sasa wengine waoga. Nikimwambia mchungaji ukweli, nasimamishwa huduma. Sasa kwanza wewe unafikiri kusimamishwa huduma, ulishasimamishwa. Toka ulipoanguka dhambini ulishasimamishwa. Yaani hapa nakutafutia msaada usimame tena. Ila unaogopa kusimamishwa, ila hujui kama ulishasimamishwa kule kibali X. Una mashtaka. Kila ukitaka kufanya huduma, shetani anakuhukumu na wewe pia. Hujui imeandikwa, watatoa pepo, watasema siku ile tulitoa pepo, siku ile tulitoa unabii, siku ile tulifanya miujiza. Yesu mwenyewe atasema siwajui. Yaani kila ukitafuta, ngoja niende kwenye